Quran inabainisha ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa hikma au hikma nzito na lengo kuu ambalo kwa lengo hili Allah Azza wa Jalla ameumba uhai na mauti, akataja katika Suratul Mulk, tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah Azza wa Jalla baada ya kutaja utukufu wake na kwamba ufalme uko katika mikono yake Subhanahu wa Ta'ala, ndiye anayesairi mambo, ndiye anayepeleka mambo Azza wa Jalla biqudratihi wa jalalatihi wa hikmatihi. Baada hapo anatuambia alladhi, ndiye yeye Mola ambaye khalaqa almauta wal haya, ameumba uhai na ameumba mauti. Limadha ya Rabb? Ma alhikma fi khalqi almauti wal haya? Ma alhikmatu fi ijadi alhayati wal maut? Kuna hikma gani ya kupatikaniwa kwa uhai na mauti ya mwanadamu? Allah Azza wa Jalla anaibainisha hikma hii kwa kusema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili awapeni mtihani Allah Azza wa Jalla, ili awatieni katika ikhtibar, awatieni katika mtihani ya kuona nani ambaye atakuwa ni mwenye amali nzuri zaidi. Katika hili tamko la ahsanu amala ndipo tunapozungumzia suala la ikhlas. Tuanze kuelewa maana ya ikhlas katika Quran na namna kadhia hii ilivyo nzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wa tafsir akiwemo Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, katika tafsiri yake anasema qala ahsanu amalan, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ahsanu amalan wa lam yaqul aktharu amalan. Allah Azza wa Jalla hakusema ili apate kumpa mtihani au awapeni mtihani ya kuonekana nani ambaye atakuwa na amali nyingi. Kadhia mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala sio wingi wa amali, sio ukubwa wa amali, bali ni ahsanu amalan, nani mwenye amali nzuri zaidi. Anaendelea Ibn Kathir kueleza maana ya tamko hili katika Quran, anasema wala yakunu al-amalu hasanan, na amali haiwezi kuwa ni nzuri hatta yakuna khalisan, mpaka amali hiyo iwe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, ala shari'ati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wakati amali hiyo inafanywa kwa ni khalis lillah, imesimama katika barabara ya sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa mata fuqida ahadu hadhaini shartain, na wakati wowote mojawapo masharti haya mawili yakikosekana, sharti la ikhlas likianguka katika amali, au sharti la kwamba ile amali yatakiwa iwe ala shari'ati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, faqad habata wa batala, amali hiyo itakuwa imeporomoka na imebatilika. Haya ni maneno ya Ibn Kathir katika tafsiri. Mbele yake wanazuoni wa tafsir katika aya hii wananukulu maneno ya wanazuoni waliopita mina salafi salih katika enzi za tabi'in wa atba'i tabi'in, wakinukulu maneno ya mwanachuoni Al-Fudail ibn Iyad radhiyallahu anhu wakati anatafsiri tamko hili la ahsanu amalan, qala aswabuhu wa akhlasuhu au akhlasuhu wa aswabuhu. Maana ya ahsanu amalan ni amali iliyo na ikhlas zaidi ndani yake na amali iliyo sawa zaidi kuambatana na maagizo na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbele anasema Fudail ibn Iyad, wa idha kana al-amalu khalisan wa lam yakun sawaban, na pindi au wakati wowote ambao amali itakuwa ni ina ikhlas ndani yake, wa lam yakun sawaban, lakini haijasimama katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiambatani na mafundisho aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lam yuqbal, amali hiyo haiwezi kukubaliwa. Wa mata kana sawaban Wa lam yakun khalisan lam yuqbal. Kadhalika amali ikiwa imesimama katika usawa, imeambatana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini amali hiyo haina ikhlas, lam yuqbal, kadhalika haiwezi kukubaliwa. Hii ni kadhia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameibainisha ndani ya Qur'an kwamba ndilo lengo kuu na ndio hikma ya kuumba mauti na haya, ili wanadamu waweze kupambanuliwa, waweze kujulikana nani kati yao ambaye ana amali iliyo na ikhlas na iliyosimama katika misingi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.